Poa sana.
Ni wewe ndo Emily?
E, ni mimi.
Nimepewa hii mzigo nikuletee.
Mzigo? Ni nini? Nani amekupea?
Ni mtu anakujua kutoka home amesema nikuletee.
Uniletee? Ni nini? Hebu nione. Chakula?
Na mboga haina chumvi utaongezea.
Mboga haina chumvi. Kwanza ni ugali na mtu amesha umauma. Hii nitakula aje? Nani amekupea?
Mtu anakujua kutoka nyumbani amenipea nikuletee.
When I was applying for a visa card, sistangu kidogo hakupenda. So hapo ndio niliona kulikuwa na issue of which yeye hakukuwa open kuniambia, but mi nilikuwa nataka sana nijue ni kwa nini hataki niende huko. So
Yaani sister yako anataka utoke uende kutafuta?
hakutaka niende, hakutaka niende kabisa. Wakati nilimwambia nimepata hiyo nafasi ya kwenda nje, hakufurahia. Okay, mtoto wangu nilimwacha kwa mtu mwingine juu singeweza kumpeleka kwa sistangu juu hatukuwa tunaongeleshana by then. So nilikuwa nimemwacha mahali na mtu kama rafiki, niseme hivyo. Alikuwa rafiki tu yangu, alikubali kunibakia na mtoto because nilimwambia naenda for 3 years, then I will be back. So yeye alikubali.
Sasa bwana, familia yako kwani iwezi ikajiuliza maswali, mbona unaacha mtoto kwa rafiki na si kwa familia?
Mamangu hangeweza kusaidia mtoto kwa sababu ni mtoto anaamka mapema kwenda shule na bado anataka mtu wa kumfanyisha homework. Unaona? Mamangu hayuko kwa hiyo state ya kumsaidia kufanya homework na kuamka mapema because nimekwambia mamangu hasikii vizuri. Hasikii vizuri kabisa. Mtu angekaa na yeye ni huyo sister yangu. Lakini sister yangu hakutaka mambo yangu ya kutoka nje kuenda ng'ambo, hakutaka.
Na huyu brother yako?
Oh, huyu brother yangu pia mtu hajaoa. So unaona kama hajaoa si rahisi. Unaelewa mambo ya vijana.
Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy, Ondieki Kenya. For those who come in for the first time, manze, make sure you subscribe. And for the returning subscribers, naambia I love you so much. So again, guys, nawaambia kwamba wale tulianza na nyinyi pale kwa KDF, tulifanya story ya KDF vile tulianza na nyinyi mpaka tukaimaliza. So tunashukuru sana daktari alifanya kazi yake pale. Unajua tulitoka huko tukaenda mpaka penye Sharon alikuwa ameweka nini documents. Daktari alipata kila kitu yake. Tunashukuru sana wenye tulianza na nyinyi mpaka kila kitu ikakuwa sawa. Na wale wenye mlikuwa na maoni, tulikuwa tunaona vile mnaongea comment section pale. Unajua maoni pia nyinyi hukuwa na maoni, sababu hii kitu hatuwezi fanya peke yetu. Pia nyinyi mkiwepo, huwa tuna share minds. Kila kitu ni kushare minds, alafu tunaona kila kitu vile inakuwa. So leo again tumefika hapa JKIA, tuko Jomo Kenyatta International Airport. Sijui kama director unaweza uonyesha. So ama utaonyesha baadaye kama sababu kuna watu wanazunguka hapo pia, unajua kuchukua watu video pale ABC, lakini mnaona hapo nyuma ni JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Kuna mwanadada alikuwa amenipigia simu last week akaniambia niafika siku ya leo. So that's why tumefika hapa, nikaambia director yo, hebu washa kamera tufanye ABCD ili watu waweze kujua tuko hapa around. Huyo mwanadada alikuwa amenitumia tiketi yake, so nimefika 20 minutes before. Nimekaa kaa kitu kama 10 minutes hivi nimekuwa around, nikaambia director ashe kamera tuweze kungoja huyu mwanadada afike. So nimebaki kitu kama 7 minutes hivi afike. That's why nimesema hatuwezi mungoja halafu ndo tunafanya introduction. Wacha kwanza nifanye introduction nimalize, akishafika tufanye ile kitu ilituleta, alafu tuone inakuaje. Yeah, so tuko na kitu kama 6 minutes now. 6 minutes hivi atakuwa ameondoka kwa terminal tuweze kumchukua. Aliniambia familia yake inakuja kumchukua, so tutakuwa vizuri sana kupokea familia yake pale. Alikuwa anataka tukuje pia, familia ikikuja kumpokea pale pia si tuwepo. Sababu amekuwa akiona kazi yake yetu pale vile tunafanya. Alichukua namba yangu hapo YouTube akasema pia sisi tukuje tumfanyie kazi. So in the meantime manze, tukimungoja, nataka nimngoje akifika, sababu siwezi weka kamera on na sijamkuta. So akifika nitarudi kwenyu, alafu tena tuweze kujua vile kunakuwa. So in the meantime manze, endelea kusubscribe, then like, share, comment. Yeah. Hata naona director nimulikie huyo. Nadhani hiyo ndio hiyo, hata naona ndio hiyo anapita pita. Penye tumesimama nadhani hawezi niona. Wacha niende nimkute.
Nimemuona alishanitumia picha yake pale ABCD. Wacha nimkute hapa. Ni aje?
Poa sana.
Siku mingi.
Ah, thank you.
Karibu umefika Kenya?
Nimefika. Ndio nimeland tu sahi.
Nimefika hata mbele yako kidogo, wacha nikusukumie mzigo.
Thank you.
Pole kwa safari eh?
Thank you. Thank you.
Safari imekuwaje?
Ah, imekuwa mrefu lakini nashukuru nimefika.
Oh, hata nimefika, nimekuwa kuwa hata hapa na director. So vile uliniambia, unajua ni lazima ningefika mapema mbele yako kidogo.
Yeah, thank you. Aki, wewe ni mtu mzuri. Asante kwa kunigojea.
Kazi imekuwaje?
Kazi imekuwa ngumu kidogo lakini imekuwa tu sawa. Imekuwa sawa.
Oh. So director, utakuja tupite hii side. Tuone, uliniambia familia inakuja.
Yeah, familia yangu already wamefika, wako huku wananingojea. And I hope, yeah, watani.
Familia wamefika airport?
Oh yeah, wako hapa already.
Ushaongea na wao kwa simu ama?
Nimeongea nao nikifika wakati tulikuwa tuna land, nimewapigia wakaniambia already wako hapa.
Oh.
Yes.
So tutaenda tuchill mahali hivi tuwangoje.
Yeah, nitawapigia. And ukipata mahali tukae chini tuongee and then watakuja. Yeah, watakuja.
So hata unaona weather sasa ni mbaya. Hata sisi tunang'ang'ana tuende tufanye ABCD. Unajua mambo ni mingi, siku nayo inakuanga na mambo mingi sana.
Yeah, naelewa Nairobi sahii kuna baridi. Tuko mwezi wa Julai. Yeah, inakuanga hivyo Nairobi.
Ulituletea nini kutoka huko?
Goodies ziko. Utakuja home nitakupea. Yeah, ziko.
Oh.
Yeah.
Sasa tutasimama huku around hapa tuweze kujua, uongee na familia yako pale. Alafu tuweze kukutana tujue mawili matatu.
Okay, thank you. Thank you.
Sasa director, utatupea time kidogo, naomba umpee time kidogo ndo amefika aweze kutafuta familia pale ili tuweze kuwapigia simu tuweze kujua tunafanya nini. So naomba uingie kwa simu wapigie, waambie wakuje 1B, waambie tuko terminal 1B, sawa?
Okay, thank you. Well, let me call them. Let me call them.
Sawa. So umewapigia simu?
Yeah, nimewapigia simu, wako area. Wako watu hapa karibu. Yeah, hata wako na mtoto wangu pia wamekuja na yeye. Na najua wanakuja kunilaki.
Oh, wanakuja mpaka na mtoto wakuja kukulaki.
Yeah, mtoto wangu nimemkawia sana. Kukaa nje 3 years si mchezo.
Kweli kweli, naelewa lakini.
Yeah, Nimemiss sana. Nikiwaona tu hata mimi nitafurahi sana. Wanakuja. Yeah.
Oh, tuseme sasa umekaa nje for how long?
Nimekaa nje 3 years.
Oh, miaka 3?
Yeah, miaka 3 kama sijaona mtoto wangu na watu wa familia. So nimefurahi sana kuingia Kenya. Na yeah, I know mambo itakuwa sawa.
Okay.
I'm very happy to be here again today. Yeah.
Tunakukaribisha sana. Uliniambia ulikuwa Canada?
Yeah, nimekuwa Canada for 3 years na leo nimerudi. Yes.
Oh, umechapa kazi, umesukuma kazi 3 years na mzee si amekumii sana.
Ah, mambo ya mzee kidogo tutaongelelea hapa. Ya mambo ya mzee kidogo, unajua kawaida inakuanga complicated.
Oh.
So hiyo sitaongelelea hapa. Maybe next time. Yeah, next time maybe.
So hata hutaki tujue kama mzee yako ama yeye anakuja kukuchukua pale. So kwa hao watu familia inakuja, mzee wako hayuko huko?
Mzee hayuko hapo, ni ndugu yangu na mtoto wangu. My sister was to come, lakini alinipigia akaniambia ameshikana mahali, sasa hataweza kukuja.
Oh.
Sasa ni brother yangu amekuja and my kid is also coming. Sijui amekuja na nani tena, but tukiwaona tutajua wamekuja na kina nani.
Oh.
Yeah.
So ukiwapigia simu walikwambia wako around, umewambia wakuje mpaka 1B.
Yeah, nimewambia wakuja hapa 1B, nimewambia niko hapa 1B, wakanambia wanakuja. So najua wacha tuwape kitu kama 3 minutes hivi like so wanakuja, yeah.
Oh, unajua ulinitafuta kitambo sana. Hata ilikuwa vizuri sababu unajua watu ni wengi wanatutafuta, so nikaona ni vizuri pia wakati ulinitafuta nikasema hiyo siku na mimi siwezi nikakuangusha, sababu hata nilikuambia ufanye booking pale, sababu unajua siku hapa katikati watu book alafu unapata nashikana sana, lakini since ulinitafuta mapema tuliweza kupanga maneno yangu pale ABCD, nikaangalia schedule nikasema siwezi hata mimi nikakuangusha. Sababu ulisema ukuje pia wewe, uliona YouTube vile tunafanya kazi, pia mtoto wako akifika, familia yako ikifika, waweze kusikia vizuri. So maybe huku invite mamako pale ama?
Mamangu kidogo hangeweza kufika juu mwili yake haiko sawa, lakini alitamani sana kukuja.
Oh, pole pole.
Ni venye amekuwa akigonjeka, tumekuwa tukiongea na yeye through video call na yuko sawa, lakini angependa sana kufika hapa, lakini finally nitawaona.
Kweli.
Yeah, nitawaona. Yeah.
So kwenye mko watatu, nimesikia ukisema ni sister yako na brother yako anakuja kukuchukua.
Yeah, ni sister yangu, brother yangu and my child. But I have another sister, ni venye hatuko close sana na yeye.
Oh, so mko wangapi kwenyu vizuri vizuri?
Tuko watoto wanne kwa familia yetu. We are four. I have a sister and two brothers. Mmoja ako shule tu, saa hii tukiongea, na huyo sister yangu mwingine kidogo hatuelewani kidogo, so it was not easy for her to come.
Sister yako mwenye anakufuata, mwenye unafuata ama?
Mimi ndio namfuata. Yeye ndio first born.
Oh, yani ni mkubwa. Eh.
Yeye ndio first born kwetu, mimi ni third born.
Oho.
Sasa kuna kijana in between.
Okay.
Lakini hatujakuwa tukielewana na yeye vizuri because issues 1 2 3 haiwezi kosa.
Eh, tunaelewa mambo ya familia pale, unajua kwanza ma sisters kuna pale unapata kwanza hamuelewani for nothing. Unapata tu watu waelewani tu hivyo. Sijui nini nakuanga shida.
When I was applying for a visa card, sistangu kidogo hakupenda. So hapo ndio niliona kulikuwa na issue of which yeye hakukuwa open kuniambia, but mi nilikuwa nataka sana nijue ni kwa nini hataki niende huko. So
Yaani sister yako hakuwa anataka utoke uende kutafuta?
hakutaka niende, hakutaka niende kabisa. Wakati nilimwambia nimepata hiyo nafasi ya kwenda nje, hakufurahia. Sasa sikuelewa ni kwa nini hakufurahia. Nilijaribu kumuuliza but haku open up kuniambia. So I didn't know the problem. Hata wakati nilikuwa narudi sasa nilimwambia narudi. We've been talking but yeye hayuko sawa, hayuko sawa na mimi. So venye nimekuja hivi, mimi nitapenda tukae chini na yeye tuongee tujue shida ilitokea wapi.
Okay.
Yeah, because sijajua kabisa what is in her heart. Sasa aki open up aniambie shida iko wapi and then nitajua.
Oh, so kwa hao anakuja yeye hayuko huko?
Ah, yeye hayuko, yeye akuji. Akuji. Ni brother yangu mmoja na mtoto wangu, I think ndio wanakuja.
Oh.
Yeah.
So na huyu mtoto amekuwa na kina nani? Amekuwa akiishi na kina nani pale? Sababu mtoto ulikuwa umemwachia nani sasa kwa mikono ya nani?
Okay, mtoto wangu nilimwacha kwa mtu mwingine juu singeweza kumpeleka kwa sister yangu juu hatukuwa tunaongeleshana by then. So nilikuwa nimemwacha mahali na mtu kama rafiki niseme hivyo, alikuwa rafiki tu yangu, alikubali kunibakia na mtoto because nilimwambia naenda for 3 years then I will be back. So yeye alikubali.
Eh, sasa bwana, familia yako kwani iwezi ikajiuliza maswali, mbona unaacha mtoto kwa rafiki na si kwa familia?
Mamangu hangeweza kusaidia mtoto kwa sababu ni mtoto anaamka mapema kwenda shule na bado anataka mtu wa kumfanyisha homework. Unaona? Mamangu hayuko kwa hiyo state ya kumsaidia kufanya homework na kuamka mapema because nimekwambia mamangu hasikii vizuri. Hasikii vizuri kabisa. Mtu angekaa na yeye ni huyo sister yangu. Lakini sister yangu hakutaka mambo yangu ya kutoka nje kuenda ng'ambo, hakutaka.
Na huyu brother yako?
So oh, huyu brother yangu pia mtu hajaoa. So unaona kama hajaoa si rahisi. Unaelewa mambo ya vijana. Niliona kijana hata take care of my child. Na huyu rafiki yangu ni mtu tulikuwa naye very close, tulikuwa tunaenda kanisani pamoja na hata yeye ako na watoto. So niliona ni mtu at least mtoto wangu anaweza kaa pale na watoto wake, wakienda shule waende pamoja because wanaenda shule moja, waende pamoja na hata wakienda kanisani because mimi ni mtu napenda kanisani sana. So niliona kwa ule rafiki yangu ilikuwa rahisi sana kuacha mtoto kushinda kwa mtu mwingine.
Oh.
Hata when I told my mom, mamangu alisema ni sawa, naweza mwacha hapo.
Eh, sababu ya watoto wengine huyo rafiki yako ako nao wa relate ni nini?
E, ako na watoto wawili. Huyo rafiki yangu ako na watoto wawili. Mmoja ako mkubwa wa huyu wangu kidogo, alafu na huyu mwingine wa pili ako age mate na huyu wangu. So nilikuwa naona hapo mtoto wangu akibaki atakuwa sawa kabisa. Alafu tena unajua ni the same gender. Sasa nilikuwa naona hao wataingiana. Hata wakati nilikuwa huku before niende, mtoto alikuwa anacheza na wake vizuri sana. So that's why niliprefer kuacha mtoto wangu huko.
Oh.
Yeah.
Na mzee hakuleta shida pale ABCD?
Okay, mzee wangu nimekwambia kidogo mambo yake sitataka kuongelelea.
Oh. Usiguze hiyo maneno.
Yeah, mambo yake sitataka kuongelelea because sitaki kumweka open.
Eh, eh. Naelewa mambo ya familia, unajua sometimes kuna vile unajua unaweza ingililia sana upate mtu hata amekugonga mawe. Lakini naelewa kama umesema tuziguze huko, so naelewa tu na that's your privacy, so sitaki kuingililia sana. So nimefurahia sana sababu umefika, pole kwa safari kwanza na karibu Kenya.
Asante.
Eh,
Nimefurahi sana kurudi Kenya.
eh,
Nimefurahi sana. Nimefurahi. Na huku baadaye mnatushindia nini?
okay.
Vitu mingi. Utaona tu maendeleo vile inaendelea.
Nilisikia mkisema two term, one term.
Huo sitaki kuingililia huko. Unaweza pata kuna mtu unaumiza roho huko.
True, ni kweli, ni
Sitaki niseme two term ama one term, upate huko nje na ngojea unasikia Subaru. Vroom. Na sitaki hiyo maneno. So karibu Kenya. Come join us, utachukua kura, si ndio?
Yeah. Mi already mi ni mtu wa kupiga kura. By the way, hata last time nilipiga kura. Hata this time round bado nitapiga kura. Yeah.
Karibu Kenya, karibu Kenya. Utaona vile tunaishi. So food nayo iko, tunakula. So si unaona tuko sawa tu.
Naona mko sawa, mko sawa. Huku Kenya napenda. Napenda nchi yangu sana. Nimefurahi sana kufika. I'm very happy. I'm very happy. Na wewe umewahi safiri nje ya nchi?
Naendanga vacations. So nikiitwa vacation najua mafan sana sana wananichukua vacation. So ni vacation tu nimekuwa nikienda, sitataka kuenda kufanya kazi nje sababu najua, yeah, pia ukiwa na kazi yako unaona kazi yako iko sawa, hutakuwa na haraka ya kutoka nje ya Kenya. Yeah, wacha tushinde tu hapa tuone tunafanya ABCD hapa na pale, tuone vile inakuwa. So hawafiki ama bado imekuwaje?